Maisha ya ndoa ni kama vile shirika, ni kama vile kampuni. Maisha ya ndoa yalivyo kati ya mke na mume. Maisha ya ndoa mtaji wake ni alhubbu, ni mahaba, ni upendo. Hal kadhalika maisha ya ndoa nayo yanataka rasilimali, rasilimali yake ni upendo. Huu upendo utalifanya shirika hili liwe nguzo zake za kusimamisha shirika hili ni atadhhiya. Kwanza ni kujitolea. Wanandoa wajitolee, yani wawe kama vile mshumaa, yahriku nafsahu, yani yudhiu linnas wa yahriku nafsahu, yani kwamba mshumaa au taa inawapa mwanga watu, lakini hiyo yenyewe yajiunguza. Na maisha ya ndoa ni hivyo hivyo, mume na mke kila mmoja anatakiwa ajitolee kwa ajili ya mwenzake, awe kama vile mshumaa. Mambo ni huku na huku, qaulan wa filan, kwa maneno na vitendo. Huyu akisema I love you, huyu anasema I love you too. Huyu akimpa mwenzake maji, huyu amnywesha mwenzake maji. Mambo ni huku na huku, sio upande mmoja tu.
Kwa ukamilifu wa mada hii tembelea na subscribe channel yetu YouTube AlfatahTV Online.